Yes, bana, moja ya klabu kubwa duniani zenye mafanikio ni Al-Ahly ya Misri ambayo of course imefanya mambo makubwa sana katika michezo ambayo imekuwa ikicheza. Ni moja ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana, licha ya kwamba katika msimu huu watu wengi wanamlalamikia kocha wake ya kwamba ni kocha ambaye amekuwa haeleweki kwa namna ambavyo amekuwa akifundisha mpira na kwa namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakicheza imekuwa ni aina tofauti sana. Na mmoja wa wachezaji wa zamani wa Al-Ahly alizungumza na vyombo vya habari na kusema ya kwamba kocha yule kwa sasa anapoelekea inapaswa aachie timu. Lakini achilia mbali na hilo, mwaka 2020 kulikuwa na mwalimu ambaye alifundisha Al-Ahly ya Misri ambaye anafahamika kama RENEWAILER, na siku ya juzi nilikupa taarifa zake kwa kirefu ndani ya chaneli yetu hii. Kama hukuona taarifa hiyo, hebu shuka chini kidogo utapata wasaa wa kusikiliza kile ambacho kilizungumzwa. Bana, siku ya juzi hapa pia nilikusogezea taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Simba kuvunja mkataba, na Simba kwa upande wao waliandika barua na kutoa maelezo ya kwamba swala zima ambalo of course limekuja ni makubaliano baina ya pande zote mbili, na ndio maana kocha wao ameamua kuondoka. Lakini kitu ambacho kilishangaza watu wengi ni taarifa ya awali ambayo ilitolewa na klabu ya Simba ya kwamba kocha yule anaondoka kutokana na masuala ya kifamilia, na swala hilo Mohamed Dewji ndiye ambaye alisisitiza katika posti ambayo aliposti Shaffih Dauda siku ya juzi, na kama ambavyo nilikusomea katika taarifa iliyoko chini ya hii, pata wasaa pia kusikiliza juu ya kile ambacho kilizungumzwa. Bana, katika swala kubwa ambalo liko mezani ni juu ya ujio wa kocha ambaye anafahamika kama RENEWAILER. Huyu alifundisha klabu ya Al-Ahly ya Misri kwa mwaka 2020, na maanisha ndio mwaka ambao alimalizana nao katika mkataba wake, na kwa sasa Al-Ahly ya Misri ina kocha mpya. Na katika taarifa za mitandao ya transfer market, nikiwa na maana soko la uhamisho, mpaka sasa hatujaona kocha huyu amejiunga na timu gani, na taarifa za chini zipo ya kwamba anajiunga na klabu ya Simba kama ambavyo nimekwambia siku ya juzi, na ndio maana Simba walifikia makubaliano ya kumwachia kocha ambaye ameondoka. Bana, of course ni swala kubwa kama ambavyo nimekwambia linajadiliwa katika mitandao ya kijamii, lakini watu wengi wanachohoji ni kwamba ni nani ama ni mchezaji yupi atakuwa mrithi sahihi wa Jonas Mkude aliyesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, kama ambavyo Simba walitoa taarifa yao siku ya juzi. Na katika interview ambayo alifanya na moja ya vituo vya online television, CEO wa Simba Barbara Gonzalez aliweza kulizungumzia swala hilo la Jonas Mkude na kusema ya kwamba endapo wakifikia maamuzi, basi msemaji atakuja kuzungumza ya kwamba Simba wamefikia katika uamuzi gani wao pamoja na swala zima la Jonas Mkude. Na of course ni swala kubwa ambalo limezua gumzo sana na limezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Haji Manara alizungumza na kusema ya kwamba Jonas Mkude ana mkataba wa miaka 10 na klabu ya Simba, hivyo wasitegemee kwamba ataondoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia siku ya juzi Engineer Hersi Said wa klabu ya Yanga wakati anazungumza na Shaffih Dauda TV aliweza kusema ya kwamba wanajiandaa kudondosha fundi wa mpira ndani ya Jangwani, na fundi huyo atatokea katika moja ya klabu kubwa kabisa kutoka Tanzania, na watu wengi wametupa macho na masikio kuona ni kitu gani hasa ambacho kitajiri katika klabu ya Yanga. Lakini wapo wengi ambao wanahisi labda ni Steven Sey wa Namungo, lakini achilia mbali na hilo, inasemekana za chini chini bana, ambaye anatua ni Jonas Mkude kutoka katika klabu ya Simba. Lakini nje na klabu ya Yanga ambayo inahitaji kumchukua Jonas Mkude kama ambavyo imezungumzwa, inasemekana ya kwamba klabu ya TP Mazembe ya nchini Kongo pia iko katika harakati ya kumchukua Jonas Mkude wa Simba, na of course TP Mazembe imekuwa na uhusiano mzuri sana na klabu ya Simba, na ndio maana hapo nyuma walimchukua mchezaji ambaye alikuwa anafahamika kama Mbwana Samatta ambaye kwa sasa yuko nje anacheza mpira, lakini achilia mbali na hilo walimchukua Ramazan Singano kutoka Simba pia, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo timu hizi mbili zimekuwa na mahusiano mazuri ya karibu. Lakini achilia mbali na hilo, watu wengi walichokuwa wanajiuliza ni kwamba kama Jonas Mkude atafukuzwa moja kwa moja ama kama ataendelea kusimamishwa kwa kipindi kisichojulikana, ni nani ambaye atakuwa mrithi wake? Na hii ndiyo ambayo imezua maswali mengi, lakini sisi tumejaribu kuchambua kwa undani tuone ya kwamba ni nani ambaye anaweza kuchukua nafasi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa juu ya ujio wa RENEWAILER ambaye ndiye kocha mkuu wa klabu ya Simba anayetajwa kuchukua nafasi ya Steven Vandenbroeck, inasemekana ya kwamba anamtaka mchezaji anayefahamika kama Aliou Dieng ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al-Ahly ya Misri na ni mmoja wa wachezaji ambao aliwafundisha, na of course ni moja ya viungo ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na ndiyo maana kocha inasemekana ya kwamba ni mmoja wa watu ambao amewatarget kwa ajili ya kuwachukua katika msimu huu ambao ataanza kuifundisha klabu ya Simba. Of course Simba inaelekea katika mzunguko wa pili na katika dirisha dogo la usajili inasemekana ya kwamba kocha ndiye mchezaji ambaye amempointi, na huyu mchezaji alizaliwa tarehe 16 Oktoba mwaka 1997, kitu ambacho kinamfanya kwa sasa kuwa na umri wa miaka 23, ambako mapema Oktoba 16, 2021 ndio ataweza kutimiza umri wa miaka 24. Lakini utaifa wake ni mchezaji wa Mali, na katika historia ya klabu ya Simba hatujaona wachezaji wengi wa Mali wakijiunga labda miaka ya nyuma, lakini kwa kipindi cha karibu tumeona hata katika kikosi cha sasa hakuna mchezaji kutoka Mali. Lakini kwa upande wake ni mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa Wameitwa na katika klabu yake Al Ahly ya Misri anavaa mgongoni jezi nambari 15. Bana, of course ni moja ya wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa sana katika timu ambazo amezichezea, na mwaka 2016 mpaka 2018 amechezea timu ambayo inafahamika kama Joliba AC na amecheza michezo 20 na kufunga goli hata moja. Mwaka 2018 mpaka 19 alichezea timu ambayo inafahamika kama MC Alger ambako alicheza michezo 37 na katika michezo 37 ambayo ameitumikia timu yake alifanikiwa kushinda goli moja. Na mwaka 2019 na hadi tunavyozungumza kwa sasa akaichezea klabu ya Al Ahly ya Misri, moja ya timu kubwa ambazo katika msimu huu wamecheza michezo mitano na wamepata pointi 13. Inamaanisha kwamba katika michezo 12 wameshinda na katika michezo miwili pekee ndiyo ambayo wamedraw, swala ambalo linawafanya kuwa na pointi kama ambavyo nimekwambia. Na katika mechi ambazo za taifa alizozitimkia ni kwamba katika timu yake ya Mali amecheza michezo 12 amefanikiwa kushinda goli moja tu, na huyu anaweza akawa ni kiungo sahihi wa klabu ya Simba. Na of course katika usajili wake kutoka MC Algeria na kwenda katika timu ya Al Ahly ilikuwa ni Januari 15, 2018, na alienda kwa misimu kama ambavyo mpaka leo hii tunavyozungumza 2019 ndo kipindi ambacho ameanza kucheza, na kiasi ambacho alinunuliwa ni dola za Kimarekani milioni 1.1. Bana, ni fedha nyingi sana, na ukija kuzidisha kitanzania itakuwa ni hela nyingi sana, ila kwa upande wa Simba Sports Club ndiye mchezaji ambaye kocha amempointi na huenda wanamhitaji na wanaweza wakamchukua. Of course kwa upande wao Simba wameonyesha kwamba kila kitu kinawezekana, na ndio maana siku ya jana wamedhihirisha kwamba Chama bado yupo yupo katika tetesi zilizokuwa zinaendelea kwamba anakwenda katika klabu ya Yanga. Hatimaye siku ya jana Clatous Chota Chama amesaini mkataba na klabu ya Simba, na kwa mujibu wa taarifa za awali ni kwamba Chama kwa sasa amesaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Simba, kama ambavyo taarifa na picha zilisambaa akiwa ameketi katika kiti yeye pamoja na Mohamed Dewji pamoja na Barbara Gonzalez ambaye ndiye CEO wa klabu ya Simba. Siku ya jana wamembakisha Clatous Chota Chama kwa mkataba wa miaka 3 licha ya kwamba hawajaweka wazi ya kwamba mkataba huo ni wa kiasi gani. Bana, hapo awali kulikuwa na taarifa kwamba Chama amesaini mkataba, lakini kumbe taarifa hizo hazikuwa za kweli, na ndio maana tumeona kumekuwa na tetesi nyingi kwamba Chama anataka kuondoka katika klabu ya Simba, lakini siku ya jana wamedhihirisha swala hilo baada ya kumsainisha mkataba wa miaka 3, na hii inaonyesha kwamba Chama atabaki katika klabu yake ya Simba mpaka mwaka 2024. Bana, ni kitu kikubwa sana, na sisi tusubirie tuone mbwembwe, tuone manjonjo ya fundi wa mpira kutoka Zambia, mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni bora sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, na katika msimu uliopita ndiye aliyechukua mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, ambako alizungumza vitu vingi sana na aliwapongeza watu wengi sana ambao wamekuwa na harakati ya kumuunga mkono katika mpira ambao amekuwa akicheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na nakumbuka Chama alizungumza kwamba "Thank you Baraka Mpenja for making this football more beautiful", akiwa na maana asante sana Baraka Mpenja, umefanya mpira wa Tanzania kuwa mzuri, na ndio maana hata watu wa nje wamekuwa wakifuatilia. Bana, sisi mtusubirie juu ya taarifa hizi ambazo zinaenea kuhusiana na ujio wa kiungo huyu fundi kutoka Misri katika klabu ya Al Ahly na ujio wa kocha Reneweiler ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Steven van der Broek kama taarifa za awali zilivyoeleza. Bana, mimi nachokomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates. Mimi kazi yangu ni kukuhabarisha, kazi yangu ni kukusogezea taarifa kama ambavyo zinazungumziwa, na hili lilikuwa ni swala kubwa ambalo linajadiliwa of course, ndio maana nikaona si vibaya na mimi nikaja kuzungumzia. Kama zilikupita clip kama ambavyo nimekuambia, hebu drop hapo chini, angalia clip juu ya ujio wa kocha wa Simba, tumeweza kumchambua vizuri. Lakini achilia mbali na hilo, siku ya jana pia nilikuwekea video inayoonyesha ujio wa kiungo mwingine ambaye pia anatajwa G behind the MSC ama.